Hello, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy. Leo nitaongelea changamoto ya msokoto wa tumbo, wengine wanasema chango kwa mtoto mchanga. Kuna changamoto ambayo imekuwa ikiwatesa watoto ambayo tunasema ni changamoto ya chango, na hiyo inawapelekea watoto kulia kwa muda mrefu. Unaweza kukuta mtoto analia usiku kucha, analia tu. Sasa hii huwa inasababishwa na chango. Ukienda hospitalini ukapima, atakwambia ni mvurugiko wa tumbo na vitu vingine. Sasa hii tunaita ni chango. Ni chango au ni msokoto wa nini? Wa tumbo. Mara nyingi changamoto hii huwa inawatesa watoto wa kiume na wa kike, lakini wa kike huwa kuna namna ambayo inaweza ikatokea tofauti. Mara nyingi utakuta wanapata maumivu ya tumbo, lakini kwa msichana, mtoto wa kike, yani mchanga wa kike, utakuta inaingia kwenye kitovu chake kinavimba, kuta analia sana. Na mwanaume au mtoto wa kiume utakuta inaingia kwenye pumbu na kuta kapumbu kamekaza kabisa. Kuta changamoto hiyo huenda ni chango. Sasa hii ni chango ambayo imekuwa ikiwatesa sana. Ni watu ambao wamekuwa wakiona watoto wao wanalia, wanapitia maumivu makali sana, lakini shida ni nini? Shida ni chango. Sasa kuna sababu ambazo zinapelekea chango, na chango pia inaweza ikaanza baada ya wiki mbili, wiki mbili baada ya mtoto kuzaliwa. Ni changamoto ambayo ikiwa ikiumiza sana, unakuta mtoto analia, anashika tumbo, anajinyonga, miguu anarusha, sawa, anakaza miguu na nini. Ni changamoto ambayo ni changamoto ya kawaida tu, ni kwa muda. Lakini baadhi ya sababu ambazo zinapelekea hii changamoto, sababu namba moja ni mama kula vyakula ambavyo vinazalisha sana gesi. Mama acha vyakula sana ambavyo vinazalisha gesi, ambavyo vinatindikali. Hivi ni vyakula vibaya ambavyo hutakiwi kuvitumia. Lakini ni kitu ambacho kinapelekea sasa. Lakini pia kitu kingine kinachopelekea ni maziwa ya kopo. Yale maziwa ya kopo ambayo unakuwa unayatumia, maziwa ya kopo ni kwamba yanapelekea mtoto aweze kuwa na changamoto hii ya chango. Kwa hiyo usimpe maziwa ya kopo mtoto akiwa na umri mdogo, kama upo na unapata maziwa. Na kama ni mama upati maziwa, kuna video ambayo tumeshaiandaa ya wewe ambaye haupati nini maziwa. Lakini mtoto pia, kitu kingine ambacho kinapelekea ni chango ni mtoto kutomweka mazingira mazuri, mazingira ambayo yana hewa ya kutosha na hewa safi. Kumbuka unapokuwa na mtoto weka kwenye mazingira mazuri na hewa safi, inaweza kumsaidia kuondokana na hii changamoto. Lakini sababu nyingine ambayo inamfanya mtoto wako awe na chango ni kutozingatia muda maalum wa kufanyaje, wa kumnyonyesha mtoto. Inabidi umnyonyeshe kila, unapishanisha kila baada ya masaa 2. Sasa kuna shule inatolewa hospitalini, usiache, nenda hospitalini, watakuelekeza wale wanaotoa hiyo huduma namna gani. Wengine mtu unakuta anamnyonyesha mtoto kila anapolia tu, akilia tu nyonyo, akilia tu nyonyo, huwezi jua pia analilia nini. Anaweza kalia kwamba joto limekuwa kali, analia kwa sababu labda kuna kitu fulani kinamuumiza. Sasa kuna wengine kila akilia nyonyo. Sasa hii ni changamoto pia inaweza ikampelekea nini? Inampelekea chango. Lakini dalili kubwa hapo ambayo inatokea hapa, utagunduaje mtoto ana chango? Ni hiyo ambayo nimesema analia sana, anaweza kulia usiku kucha. Lakini ukimwangalia unakuta anakakamaa kabisa, anakakamaa miguu, mikono. Lakini pengine unamkuta kama ni msichana unakuta kitovu chake kimevimba kabisa, kimetuna. Kama ni mvulana utakuta zile kwenye zile kende zake, zile pumbu, unakuta moja au zote unakuta zimevimba. Ukikuta hivi, jua hii ni changamoto ya chango. Sasa nitatoa vitu gani vya kuzingatia kama mtoto wako anapata chango. Kitu cha kwanza, jua kumtoa gesi mtoto wako anapopata gesi. Mfanyie massage ya tumbo, lakini pia mgusanishe tumbo lake na lake. Kuna connection ipo kati ya lako na lake, mgusishe pale. Mgusishe pale, itakusaidia sana. Lakini mama, epuka vile vyakula vinavyokuzalishia sana gesi, ni hatari kwa ajili ya mtoto wako. Lakini kitu kingine ambacho natakiwa kukifanya, pishanisha masaa ya kunyonya. Pata hii elimu ya kunyonyesha hapo hospitalini, msikimbie. Wengi wanahudhuria kliniki lakini wakishamaliza wao wanakimbia. Nenda upate huduma, huduma zipo kabisa, ni bure, serikali imetoa, ni bure, huwa mlipii. Naenda pale utaelekezwa kila kitu sana. Lakini pia usimpatie maziwa ya kopo. Maziwa ya kopo ni mabaya sana. Shida gani? Ni kitu gani ambacho kinakusababisha wewe mama usimnyonyeshe mtoto wako kwa masaa ya kutosha? Ni kwamba muepushe kwenye maziwa yale ya kopo, mweke kwenye chumba safi, mweke kwenye mazingira mazuri, itakusaidia. Lakini pia mvalishe vizuri, pia mazingira ya kumpa mazingira ya baridi yanaweza yakampelekea mtoto kupata chango. Je, ni dawa gani ambayo wewe ulitumia kumpatia mtoto wako alipokuwa na changamoto hii? Basi tu Tupe maelekezo hayo kwenye comment ili tuweze kujifunza, na video iliyotangulia tumeelezea tiba, namna ya kuondokana na hii changamoto. Asante na karibu.